Mabibi na mabwana, karibu tena Roji Online TV. Ni Roji Online TV na tunaruka moja kwa moja kupitia Rabaone Online College. So leo tunaenda kujifunza somo ya jinsi gani ya kuandaa mafuta ya mawese. Kwenye kuandaa mafuta ya mawese natakiwa kwanza uwe na mahitaji ambayo yanahitajika, ambayo ni sufuria hii hapa, ambayo ni mawese yenyewe haya hapa, na inatakiwa pia uwe na vitu kama mfuniko au hata kijiko kikubwa. Na huu mfuniko ni kwa sababu ya labda mafuta yanaweza akachemka akawaka moto, ukachukua mfuniko ukafunika. Na leo nataka nikukaribishe tu twende wote tuangalie jinsi ya kuandaa haya mafuta ya mawese. Unachukua sufuria lako unalikandika jikoni. Unapolikandika jikoni, unachukua mawese yako. Sufuria kama limeshakaa jikoni na limechemka vizuri, unachukua mawese yako unaweka kwenye sufuria. Haya mawese ni madogo, ni madogo tu. Haya ni kwa niaba ya kuwafundisha jinsi gani ya kuandaa mafuta haya ya mawese. Unaweka mawese yako jikoni kama unavyoona ninavyoyaweka jikoni. Nadhani unaona kila kitu kinachoendelea hapo. Yeah. Hivi ndivyo jinsi ilivyo. Unaweka mawese yako jikoni. Haya ni madogo tu, na ni kwa sababu ni kwa niaba ya kuonyesha jinsi gani unavyoandaa mafuta ya mawese. Naona kama unavyoona povu limeanza kuchemka kwa pamoja hapo, limeanza kukusanyika kwa pamoja, na kadri jinsi tutakavyoenda inaendelea, tutakavyoenda tunaonyeshana jinsi gani atakavyokwenda yanakuwa. Kana mimi ni Roji Online College, na hii ni jinsi ya kuandaa mafuta ya mawese. Na unaona jinsi mawese yanavyokuwa, yameanza kuwa na povu, povu limeanza kujikusanya kwa pamoja. Kama unavyoona povu linajikusanya kwa pamoja, na kadri inavyoenda inaendelea na jinsi yanavyoenda na wiva, utaenda unaona jinsi yatakavyokwenda na povu yanakusanyika kwa pamoja. Kama unavyoona mafuta yameanza kutoa moshi. Mafuta yameanza kutoa moshi, kwa hiyo inatakiwa yakae yatoe moshi kabisa zaidi ya huo unaouona hapo. Kwa hiyo inabidi ujiprotect, maana utakohoa. Kama unavyoona moshi unavyotoka na mafuta jinsi yanavyoenda yanakuwa, yani utakohoa zaidi. Kwa hiyo unatakiwa uyaache yachemke kabisa kama unavyoona yanavyochemka. Cha kuzingatia, usichemshie mafuta ndani, unatakiwa mafuta yachemshie nje kama ninavyochemsha mimi, maana huo moshi unaowaka unawasha hadi kwenye koo. Kama unavyosikia ninavyoongea nini hapo, nimesogelea moto, kwa hiyo lazima ni upate pate. Kama unavyoona mafuta yanavyoenda na nani, povu limeenda linaganda sehemu moja, na moshi unavyofumuka humo kwenye mafuta kama unavyoona, hivyo ndio yanavyoelekea na hivyo ndio yanavyoandaliwa haya mafuta ya mawese. Kama unavyoendelea kuangalia jinsi yanavyokuwa yanaenda, lile povu lilikuwa jingi lakini limeenda linapungua na moshi unakuwa mwingi zaidi. Kwa hiyo hapo unatakiwa uwe makini kama unaandaa mafuta haya, hapo unatakiwa uwepo na umakini kabisa, maana inatakiwa hilo povu likauke kabisa, liishe lote lote litoke. Na huo moshi pia utaona utakavyokuwa umefumuka hapo, moto unaweza ukawaka kwenye huo moshi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na huo moshi. Kwa pia na jinsi mafuta yanavyoenda na nanili, na kinachotakiwa ni hilo povu la mafuta likate, alafu moshi pia utakuwa mwingi, pia mafuta yatabaki kugeuka. Na ndio maana inatakiwa uwe na mfuniko, pia inatakiwa uwe makini sana sasa kwenye sehemu hizi kama unaandaa haya mafuta ya mawese. Kama unavyoona kwa chini kule povu linazidi kukatika au povu linazidi kupungua kabisa kuisha, na lote lote unaona litakavyoenda na povu litaisha kabisa kabisa. Povu limeisha, lakini moshi alionekani kwa ndani vizuri kwa sababu ya moshi umekuwa mwingi sana mule ndani. Kwa hiyo alionekani tena povu. Pia kwa mimi ambaye ninaangalia hapa, povu limekata kabisa, ila moshi bado upo mwingi, na huo moshi unatakiwa ukae hivyo hivyo ili mafuta yawive kabisa kabisa, yageuke, yabadilike kabisa, mafuta yawive haswa. Unaona kama moshi unavyofululiza hapo. Sasa usipokuwa makini hapo unaweza ukajikuta umeungua au moto umelipuka. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kabisa kabisa kwenye uandaaji wa mafuta haya ya mawese. Hapa ndio umakini unahitajika sasa. Unaona mafuta yanavyo. Yaani hapo ndio inaweza katokea sasa yakawaka moto Kama unavyoona hapo, unatakiwa sasa umakini uhitajike kabisa kabisa, unatakiwa umakini haswa. Kama unavyoona povu linavyofululiza hapo, mafuta muda wote anaweza akawaka moto. Kwa hiyo hapo ndo unatakiwa sasa uwepo makini. Nadhani unaona moshi unavyotoka. Kwa hiyo muda wote mafuta yanaweza akawaka hapo yalipo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini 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 haswa. Hapo mafuta yameshawiva, mafuta yako vizuri kwa kutumia, lakini unaweza ukaachia achia tu muda ya ili ya wive haswa haswa. Sasa kwa hiyo unayechemsha mafuta mengi au unatumia labda lita 20 au 40 unachemsha, unatakiwa uwepo makini uwepo makini sana, na kama unavyoona hapo. Na ndio maana inatakiwa unapoandaa mafuta uwe unaandalia upo nje, kama vile nilivyo mimi, unaandalia mafuta ya upo nje kabisa, tena mbali kabisa, umeweka sehemu ambapo watoto hawawezi wakafika, maana yanaweza kuwaunguza. So kama unavyoona moshi unavyowaka hapo na mafuta yanavyoendelea yanaenda kuchemka. Sasa unaweza ukaenda hivyo zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ukajikuta mafuta yamekaa vizuri na ule unjano umetoka, umekuwa na rangi nyingine tofauti na ile njano. Na unaweza ukachemsha hadi moshi huo ukawa umekata kabisa, ila hutokata kama nanili, lazima uwepo tu moshi, maana hayo mafuta yanawaka. Na muda huu hapo mafuta yanaweza akawaka kwa muda wote kama unavyoona wewe hapo ninavyokuonyesha, na huwezi kuangalia kwa ndani zaidi kule kwa mbali. Kwa hiyo kwa maana moshi unatoka mwingi kwa isa ndani kabisa kule hakuonekani kinachoendelea, lakini mafuta ndo hayo, na subiri tu nikiepua uone jinsi atakavyokaa. Ya, hivyo ndo tumeshaepua na ndo jinsi unaona moshi bado unafukafuka humo. Kwa hiyo unatakiwa uyaache yapoe. Nadhani unaona yalikuwa ya njano lakini yamegeuka, yamebadilika rangi, yamekuwa na rangi tofauti. Kwa hiyo hivyo ndio yanatakiwa yawe yawive haswa. Kama unavyoona hapo, subiri tu utaona yatapumua yenyewe na yatakaa yatajinanilii yenyewe. Ya, nadhani unaona jinsi yalivyobadilika kutoka kwenye njano na kuja kwenye rangi nyingine tofauti. Na hii rangi ukiangalia ni kama vile yameungua ungua, au ukiangalia sufuria bado linaunguza. Ukiangalia ni kama vile yameungua ungua fulani, au yametoka ule unjano umetoka umekuja rangi nyingine tofauti, ambayo hii hapa ni ya ukawia kawia kama majani ya chai, kama chai fulani hivi kwa mbali. Kwa hiyo ndo jinsi yanabadilika mafuta ya mawese kutoka kwenye unjano na kuja kwenye rangi hii hapa. Sasa kuna wengine wanataka waboreshe zaidi, ndio ile wanaweka oxide peroxide ili ya kutoa nanili fulani, lakini kwa hadi hapa alipofikia hivi ni kusubiri tu ya nanili na kusubiri tu ya poe na uanze kutengeneza sabuni yako. Kwa hiyo nilitaka tu nikuonyeshe hivyo jinsi ya kuandaa haya mafuta. So kwa kuyatest zaidi unaweza ukachukua karatasi ukaliweka karatasi kwenye maji. Nadhani unaona karatasi ilivyokaa, halina njano hapo. So unaweza ukatafuta karatasi jeupe ukatoa kwenye daftari lakini unatakiwa ujaribishe hiyo mafuta yameshapoa, so ujaribishe mafuta hayajapoa. Nadhani unaona hayana unjano, yani yanakuwa kama vile mafuta ya mise kabisa. Kwa hiyo natakiwa uwepo hivyo, na wewe hata nyumbani kwako na wewe unaweza kaandaa kwa staili kama niliyokuonyesha hapa. Hapa nikupa tu ni mfano, nikupa mafuta yalikuwa ni machache, nimekupa kama vile mfano, lakini wewe unaweza kaandaa kwa lita 20, unaweza kaandaa kwa lita 50, hata 100. Kwa hiyo unatakiwa umakini. Na kama nilivyokuonyesha karatasi halina unjano, karatasi lina unjano ninaomaanisha ni huu hapa. Ngoja nikuonyeshe. Nadhani unaona yaliyopikwa yamekaaje na ambayo hayakupikwa yamekaaje. Cheki hizo ilivyokaa. Yaliyopikwa ni haya hapa ambayo hayana unjano, na ambayo hayakupikwa ni haya hapa ambayo yana njano. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapoandaa kitu kama hichi. Cha kuzingatia tu ni umakini wako ili moto usiwake au ili usije ukapata madhara yoyote. Kwa hiyo unatakiwa umakini uzidi ili uandae mafuta haya. Nikukaribishe tena Rabaone Online College, tutaendelea na video zinazofuata na mafunzo mengine. Namba zetu tunapita hapo kwenye screen yako ni 0755912838. Unaweza ukatuandikia message yoyote kupitia WhatsApp au ukatupigia simu, tutakusaidia. Karibu.